Mtazamaji, Mimi Online TV leo Mei 29, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Mursali Ally Milanzi kuwa naibu katibu mtendaji wa Tume ya Mipango anayeshughulikia masuala ya mipango ya kitaifa. Kabla ya uteuzi huo, Dkt. Milanzi alikuwa kaimu mkurugenzi wa idara ya mipango kitaifa katika Tume ya Mipango. Amemteua Dkt. Laura Basole Madete kuwa naibu katibu mtendaji wa Tume ya Mipango anayeshughulikia masuala ya ubunifu wa biashara. Kabla ya uteuzi huu, Dkt. Madete alikuwa meneja wa idara ya uchumi Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mwanza. Amemteua Dkt. Linda Ezekiel kuwa naibu katibu mtendaji Tume ya Mipango anayeshughulikia masuala ya menejimenti na utendaji wa tathmini. Dkt. Ezekiel alikuwa kaimu afisa mtendaji mkuu. Na Rais Samia pia amefanya uteuzi mwingine ambapo amemteua Bwana Alban Mark Kihula kuwa afisa mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo WMA. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Kihula alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Amemteua Profesa Najati Kasim Mohamed kuwa mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania. Kabla ya uteuzi huu, Profesa Najati alikuwa naibu mkuu wa chuo mipango, utawala na fedha, taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam DIT. Amemteua Bi Benedetta Nangonyani Ndunguru kuwa mwenyekiti wa Baraza la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Bi Benedicta ni mkurugenzi wa mafunzo mstaafu Mamlaka ya Elimu Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu Zuhura Yunus imefafanua, na sisi Mimi Online TV tumekuletea mubashara. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.